Hiyo demonstration ya kutumia mashine hiyo ambayo itasafishwa kwenye upande wa pili na kupelekwa sehemu tunayoelekea ya usafishaji. Haijafunguliwa afande, lakini kwa uzito huo inaweza kufunguliwa. Mashine zipo nyingine za matengenezo ya injini ya magari makubwa kwa ajili ya kuplace pressing machine, kwa ajili ya kuplace vitu ambavyo unataka kuvifix ndani ya fundi wa hapa aliyepangwa Captain Kagoma.
Ndio, hii mashine ni kwa ajili ya kuplace bush au bearing kwa magari makubwa tu ambayo yana uwezo pale. Kwa hiyo hii ina operate kwa umeme. Ndio. Kwa hiyo nachukua nyenzo kama ya design hii. Kama nilivyofanya mwanzoni, nilichukua nyenzo nikaweka hapa, nilitoa mwanzoni bushi ya design hii hapa. Nishaitoa mwanzoni hapa. Kwa hiyo napochukua hapa, hii ni alama inaonyesha juu chini. Nikiendelea kwenda chini hivi inasogea yenyewe. Nikipandisha juu hivi inarudisha yenyewe. Cha pressure kubwa, pressure yake inaweza kwenda kwenye 5 bar ambayo kama Newton F1. Yes. Ni Captain Kagoma, technical officer.
Afande, ya pili, baada ya vifaa vimeshatoka kwenye gari na kama injini vinasafirisha kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya usafishaji, kuweza kuangalia kama kuna leakages, kuweza kuangalia kama kuna mipasuko kwenye injini, kuweza kusudi hatua nyingine za utengenezaji vifaa. Afande, hizi ni mashine ambayo inanyanyua, inaweza kuslide. Nani slide mashine inaweza kuslide kwa kunyanyua mashine, na kuna high pressure hose pipes ziko kwenye ukuta pale kwa ajili ya kusafisha, na vipo vifaa, sabuni zipo, alafu maji yanatiririka kule, wameweka sehemu za kudispose kwa ajili ya kutoharibu mazingira, kwa ajili ya kutoa mashimo ambayo yamewekwa hapo nje kwa ajili ya kutoharibu.
Hii engine ni ile Mercedes Benz truck ambayo ndio pia mwanzoni, ambayo ilikuwa na uwezo wa tani 7. Kwa hiyo exactly kama ni tani ngapi sijajua, lakini ni kubwa sana. Kwa hiyo tunachotumia ni hii mobile mover ambayo ya kawaida tunatumia mechanical. Kwa badala kutumia nguvu ikasababisha hata mtu akaumia uti wa mgongo. Kwa hiyo hii mashine itasaidia kurahisisha kupeleka. Ndani ya hili jengo kuna hizi truck. Unavyoona rangi nyekundu hizi. Ndio sema pata gari inaweza kuingia. Ndio. Ndio bana. Pambe yake ni hydraulic hapa. Yes sir.
Afande Rais wa Jamhuri ya Tanzania, sehemu inayofuata ni tunaomba tukuonyeshe sehemu ya mapokezi na matunzo ya vipuli vinavyotunza vipuli maalum. Vipuli vyopo kwa sasa ni sample tu ambavyo vimetolewa kwa ya Ujerumani kwa ajili ya kuanzia, lakini hii ni store ya vipuli maalum kwa kazi maalum matengenezo. Afande, kuna vipuli vya aina mbalimbali.
Ndio afande. Hapa tuna za nani za waya zile pale za umeme kwa ajili ya plug. Hii ni acetylene.
Afande, kwa ndo sehemu zote shelves za kuweza gala la, kwa hiyo kutakuwa na quarter master maalum gala kwa ajili ya. Kwa sasa hizi ni vipuli ambavyo vimetolewa na serikali ya Ujerumani, wanaendelea kuleta kwa taarifa ambayo kamanda kikosi mwenzangu wanaendelea kuleta.
lakini vipuri vya awali ambavyo vimeshaletwa. Mheshimiwa Rais, upande wako wa kushoto huku ni sehemu nyingine ya matengenezo ya matairi na accessories zake. Wanaweza wakavua matairi ya magari makubwa na magari madogo. Pengine fundi
Yes. Hii ni sehemu ya kuborea tairi. Hii ni sehemu ya kuborea tairi. Hii hapa ni sehemu ya wheel balance na vipimo vyake vyote vipo. Hii hapa ni heavy duty. Tunafanya wheel balance ndogo iko upande wa kushoto na kuna wataalamu pia.
mashine, afande, mashine hizo zinafanya kazi iwe rahisi zaidi kuliko njia za kawaida za mkono ambazo tumezitumia kama desturi.
Hapo afande anatoa tairi kwamba tairi hili uweze kuitoa peke yako inakuwa ni ngumu. Unachofanya, hii shaft inaingia hapa, ina place. Ikiplace hapa kuna elimu inaachia gap. Ili kusudi iwe rahisi kutoka kwa kutumia mkono rahisi. Kuna demonstration hii kama inawezekana afande. Place kidogo shaft kwa kidogo. Asante. Tulia. Hold kwanza. Thank you.
Wheel balance ya magari madogo na matengenezo mengine ya gari madogo ya kwa kutoa matairi yake. Afande, sehemu tunayoelekea sehemu ya matengenezo ya magari madogo, jumla wake kuanzia ukaguzi. Naomba Afande Rais tu ameahidi kutoa tuzi nyingine kwa ajili ya maendelezo ya matengenezo. Afande, hizi ni car lifter, magari kukagua na
Place full. Ndio. Hii inaweza kuchukua tani 4.5. Ndio.
kukata au kupunguza ukubwa wa chumba inaitwa grinder kule ya magari. Mheshimiwa Rais, haya magari yametolewa na serikali ya Ujerumani. Sasa hivi yalitolewa kama msaada na yanatumika kwenye unit inaitwa Mobile Medical Care Unit.
Magari mawili. Ili moja iko pale upande ule upande, alafu la pili iko hapa. Lakini hili hapa ni kwa ajili ya special ya kufanyia matengenezo MCU, yani mobile hospital feed. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo afande hapa alikuwa ni sehemu ambapo tunafanyia service ndio. Kwa mfano nimeshafanyia wheel balance ya ajili ya kufanya stability driver. Kwa hiyo hapa anakuwa anarudishia. Kwa hiyo baadaye tena kutumia ile nyenzo ya kutumia kwa mkono, anatumia nyenzo hii ambayo itamsaidia kuweka hapa. Ndio.
Ambazo ni stahiki kwa ajili ya magari hayo. Uwezo marekebisho madio demonstration ya kutumia mashine hiyo ambayo itasafishwa kwenye upande wa pili na kupelekwa sehemu tunayoelekea ya usafishaji. Haijafunguliwa fandi, lakini Uzito huo inaweza kufunguliwa. Mashine zipo nyingine za matengenezo ya injini ya magari makubwa kwa ajili ya kuplace pressing mashine kwa ajili ya kuplace vitu ambavyo unataka kuvifix ndani ya. Fundi wa hapa aliyepangwa Captain Kagoma.
Ndio, hii mashine ni kwa ajili ya kuplace bush au bearing kwa magari makubwa tu ambayo yana uwezo pale. Kwa hiyo hii ina operate kwa umeme. Ndio. Kwa hiyo nachukua nyenzo kama ya design hii. Kama nilivyofanya mwanzoni, nilichukua nyenzo nikaweka hapa, nilitoa mwanzoni bushi ya design hii hapa. Nishaitoa mwanzoni hapa. Kwa hiyo napochukua hapa, hii ni alama inaonyesha juu chini. Nikiendelea kwenda chini hivi inasogea yenyewe. Nikipandisha juu hivi inarudisha yenyewe. Cha pressure kubwa, pressure yake inaweza kwenda kwenye 5 bar ambayo kama Newton F1. Yes. Ni Captain Kagoma, technical officer.
Afande, ya pili, baada ya vifaa vimeshatoka kwenye gari na kama injini vinasafirisha kwenda sehemu ya pili kwa ajili ya usafishaji, kuweza kuangalia kama kuna leakages, kuweza kuangalia kama kuna mipasuko kwenye injini, kuweza kusudi hatua nyingine za utengenezaji ifuate. Afande, hizi ni mashine ambayo inanyanyua, inaweza kuslide. Nani slide mashine inaweza kuslide kwa kunyanyua mashine, na kuna high pressure hose pipes ziko kwenye ukuta pale kwa ajili ya kusafisha, na vipo vifaa, sabuni zipo, alafu maji yanatiririka kule, wameweka sehemu za kudispose kwa ajili ya kutoharibu mazingira, kwa ajili ya kutoa mashimo ambayo yamewekwa hapo nje kwa ajili ya kutoharibu.
Hii engine ni ile Mercedes Benz truck ambayo ndio pia mwanzoni, ambayo iko na uwezo wa tani 7. Kwa hiyo exactly kama ni tani ngapi sijajua, lakini ni kubwa sana. Kwa hiyo tunachotumia ni hii mobile mover ambayo ya kawaida tunatumia mechanical. Kwa badala kutumia nguvu ikasababisha hata mtu akaumia uti wa mgongo. Kwa hiyo hii mashine itasaidia kurahisisha kupeleka. Ndani ya hili jengo kuna hizi truck. Unaona rangi nyekundu hizi. Ndio sema pata gari inaweza kuingia. Ndio. Ndio bana. Pambe yake ni hydraulic hapa. Yes sir.
Afande Rais wa Jamhuri ya Tanzania, sehemu inayofuata ni tunaomba tukuonyeshe sehemu ya mapokezi na matunzo ya vipuli vinavyotunza vipuli maalum. Vipuli vyopo kwa sasa ni sample tu ambavyo vimetolewa kwa ya Ujerumani kwa ajili ya kuanzia, lakini hii ni store ya vipuli maalum.